Waziri wa Kenya wa masuala ya kigeni Daktari Alfred Mutua pamoja na naibu balozi wa Canada nchini hii leo wamezuru taasisi ya mafunzo ya kiufundi Mombasa MTTI kukagua mradi wa mpango wa kufanya masomo kwa kazi. Mradi huo wa bilioni 1.8 umedhaminiwa na serikali ya Canada na unalenga kutoa mafunzo kwa wanafunzi na kuwawezesha kupata ajira ughaibuni. Zaidi ya wanafunzi 5,000 wamefaidika na mradi huo, huku ikitarajiwa idadi hiyo kupanda hadi zaidi ya wanafunzi 9,000 kwenye siku za hivi karibuni.
They are pumping in 1.8 billion Kenya shillings to educating our young people in this country of their money. And now they want to roll the program for another 2 billion shillings. Na wanijui nitawakamua waache 5 billion shillings ndio watu wetu waweze kupata nini? Masomo na waweze kupata mali. And that is the essence of having foreign friends you can work with, you can deal with them.
Canada and Kenya, of course, are strong partners. We think that, of course, we all can succeed together, and that's why we are investing in this country, investing in women and youth. Of course, youth make almost 80% of Kenya, and you need good workers and educated workers and trained workers, and so do we in Canada. So we can build this partnership together, and we can all succeed.
This school has 5,000 students, and they'll soon have 9,000 students. Imagine skills for our people. Now we just need to grow the economy, they plug in into it.
Waziri Mutua amesisitiza umuhimu wa mipango kama hii, akieleza kufurahishwa na jinsi unavyotekelezwa, huku akiahidi kufanikisha nafasi za kazi kwa wanafunzi wa vyuo kama hivi katika mataifa ya kigeni.
They are training our students to be ready for employment. As you know, the TVET program is so essential for us in the world. I just came from Australia the other day, and they're looking for people to hire, people with the skills that are taught in places like this. I was upstairs there, and this beautiful young lady made a virgin mojito for us. Virgin inamaanisha ina pombe, mojito for us. I tasted cake that these ladies and gentlemen were making. I went to the engineering department. I saw the work that they are doing with equipment brought in from Canada, which means that when these students are done, they can transition from here, and as my ministry of Department of Diaspora can get them jobs, and they can go and plug in directly to Canada. Because what is needed are skills.
Vilevile waziri huyo amefichua kuwa katika miezi ijayo atasafiri kuelekea taifa la Canada kukutana na mwenzake wa taifa hilo kujadiliana kuhusu nafasi za kazi Wakenya watapata nchini humo.
I'm going to Canada sometime later on this year to sit down with my counterpart to agree on the number of jobs that Kenyans will get in Canada, so that students studying here can apply for employee, can apply for jobs in Canada and others, and they can go straight from here and plug into jobs in Canada. That's what we want, so that we don't just wait for the economy to pick up. We can start growing the diaspora jobs so they can remit money and we grow the economy.
John Vincent nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka Mombasa.